Tunayoyasikia yanazidi kuthibitisha ya kwamba Alikiba na Harmonize, kama ambavyo Watanzania walitabiri ya kwamba huu urafiki hautaweza kudumu. Kila moja baada ya kuona ukaribu ulikuwa ni mkubwa mpaka wakafanya kolabo, yani mtazamo tofauti tofauti ukaanza kuonekana katika mitandao ya kijamii. Kila moja alikuwa na comment kwa upande wake. Kuna wale ambao walisifia urafiki wa Alikiba na Harmonize na wakapongeza sana, lakini pia kuna wale walio diss na kuona ya kwamba huu urafiki bwana utakuwa ni wa muda mfupi. Na kwa nini watu wengi waliamini ya kwamba urafiki wa Alikiba na Harmonize utakuwa ni wa muda mfupi? Kwa sababu ya tabia za Harmonize za kung'ata na kupuliza. Yani kuna time ambapo anashindwa kuwa na koo, yani kukaa na vitu rohoni. Anaweza akachukua kitu kutoka kwa Alikiba na akampelekea mtu mwingine. Hiyo imekuwa ni kawaida sana, na kama mnakumbuka hata waliotoka wote WCB walishawahi kuthibitisha kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaongoza kupigisha shoti, yani kuchonganisha, alikuwa ni Harmonize. Yani ukimsikiliza Rich Mavoko, kamsikilize Rayvanny, na hata ukipata nafasi ya kupiga story na Mbosso ama ukafuatilia kuhusiana pia na ukaribu uliokuwa unaendelea kati ya Mbosso na Harmonize, utakuja kugundua kwamba wote na wasanii wote wa WCB wanamjua Harmonize ya kwamba alikuwa ni mtu mahususi ambaye anapigisha shoti kati ya msanii pamoja na bosi, yani ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz. Sasa tunachokisikia ni kwamba tayari Harmonize kuna baadhi ya maneno ambayo ameanza kuyapeleka kwa marafiki zake, kiasi kwamba kuna vitu ambavyo walizungumza yeye na Alikiba ambavyo vilikuwa ni personal na Alikiba hakuhitaji viweze kuwa out na bondi ya kwao, ambapo ameamua kumwamini, kumweka karibu na kujua kwamba tayari Harmonize sasa hivi he is a grown up man na anaweza akatunza siri. Lakini cha ajabu Alikiba alichokijua na mpaka sasa hivi ni kama ameanza kupunguza ukaribu na kuanza kumkunjia dogo janja ambaye ni Harmonize. Na tulishasema ya kwamba huu urafiki bwana ukiweza kudumu hata kwa mwaka mmoja, basi Harmonize atakuwa amefikia stage ya kukua na kuonekana kwamba sasa hivi ameamua kuwa mtu mzima. Lakini cha ajabu bado yale aliyokuwa anafanya kwenye WCB lebo na ndio hicho ambacho sasa hivi ameshaanza kukifanya baada ya kuwa karibu na Alikiba, kutoa maneno ambayo wanayazungumza na kwenda kuwashirikisha watu wengine ambao hawahusiani na ile mada. Sasa kwa mtu kama Alikiba ambaye huaga hapendi usnichi, ni mtu ambaye kanyooka, ndio maana hizi shoti zimeanza kujipigisha zenyewe Alikiba na Harmonize. Yani tayari kumeshatokea mtafaruko, licha ya kwamba bado anaongea, lakini Alikiba nafikiri sasa hivi ataanza kumpunguza kijana Harmonize ambaye kashaona tabia zake ya kwamba alichokuwa anakisikia na alichokuwa anaambiwa ndo anaanza kujionea ye mwenyewe kwa vitendo ya kwamba Harmonize hawezi akakaa na kitu rohoni. Unaweza kuongea naye jambo alafu kesho na kesho kutwa jambo lile ukaja ukalisikia kwa rafiki yake ama mtu wa aina yoyote wa karibu yake. So bwana, cha msingi tukutane kwenye comment hapo.